Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu. Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi siku ya leo. Na leo nina ujumbe wenye kichwa ambacho kinasema utapewa hata nusu ya ufalme. Utapewa hata nusu ya ufalme. Ukisoma kitabu cha Esta sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, Biblia inasema hivi: ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani ya nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mstari wa 3, mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nao nini haja ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Huyu ni mfalme Ahasuero. Alimpa option hiyo Malkia Esta, ambaye Malkia Esta alikuwa ni Myahudi kwa asili. Nakumbuka walikuwa wamepelekwa utumwani Shushani ngomeni. Walikuwa wamepelekwa huko, manake Shushani ngomeni ilikuwa ni ikulu ya huyo mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahasuero. Sasa baada ya muda mrefu Hamani alitengeneza figisu ambazo zinataka Wayahudi waweze kuuawa. Sasa Esta aliposikia kwamba Wayahudi ambao ni watu wake wanataka kuuawa, moja ya kitu ambacho alikifanya, aliingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu. Sasa hapa mfalme anamwambia, nini iliyo haja yako? Niambie, utapewa hata nusu ya ufalme. Imagine Esta amepewa option na mfalme ya kuomba kitu chochote, hata nusu ya ufalme. Manake mfalme alikuwa tayari kumpa hata nusu ya ufalme wake. Manake huyu mfalme Ahasuero alikuwa na miliki nyingi, alikuwa na maeneo mengi, majimbo mengi, zaidi ya majimbo 200. Sasa mtu akisema anakupa hata nusu ya ufalme, maana yake wagawane pasu kwa pasu. Sasa Esta, mimi nilitarajia Esta yawezekana ataomba kwamba mimi ni ukubali wa ufalme, lakini Esta alienda na ajenda nyingine. Anasema hivi, Esta akasema, mfalme ukiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu uliyomwandalia. Esta kuambiwa kwamba omba hata nusu ya ufalme haikumfanya abadilishe ajenda ya kitu ambacho kilikuwepo moyoni mwake. Mfalme alimwambia omba hata nusu ya ufalme. Kumbuka Esta ndani ya moyo wake alikuwa na ajenda ya kwamba Wayahudi wasiuawe. Kuna barua ambayo imeandikwa kwa figisu figisu na mtu mmoja ambaye anaitwa Haman. So mfalme kumwambia omba hata nusu ya ufalme, angekuwa mtu mwingine angeairisha ile ajenda iliyokuwepo ndani ya moyo wake. So Esta yeye bado alishikilia kile kitu ambacho kiko ndani. Mfalme alimwambia omba hata nusu ya ufalme, lakini Esta hakukubali kufanya hicho kitu. Maanake kuna ajenda ambayo ilikuwepo ndani. Maanake usibadilishwe na mazingira kwa namna ya kuomba kwako. Kuna mtu ambaye unaweza ukawa na ajenda nzuri kwenye moyo wako ya kutaka kuomba mbele za Mungu, lakini ukiona mazingira unabadilisha ajenda ya kile kitu ambacho unataka kumuomba. Esta hakubadilisha ajenda licha ya kwamba aliambiwa aombe hata nusu ya ufalme atapewa. Esta hakuomba hicho kitu. Nakumbuka hili jaribu lishawahi kumpata Yesu. Yesu, shetani alimwambia miliki yote hii ya ulimwengu nitakupa. Sasa Yesu yeye aliambiwa miliki yote atapewa ila aanguke tu kumsujudia. Maana yake Yesu alikuwa anapiga hesabu, akianguka kumsujudia kuna utukufu mkubwa ambao anauona mbele ataupoteza. Naye Esta alijua ya kwamba ile haja sio kwa ajili yake, kuna watu wengi ambao wako nyuma yake. Kwa Esta akaona nusu ya ufalme haina umuhimu kuliko maisha ya watu. Kwa Esta aliweza kusema basi ndiyo mfalme, naomba nusu ya ufalme wako. Lakini Esta aliona kuna haja ambayo anao ndani ya moyo wake, lakini kuna watu ambao wanawakilishwa na yeye Esta. Kwa kuna watu ambao wanawakilisha maisha ya watu wengine, wamebeba maisha ya watu wengine. Kwa hiyo wao wamebeba hatima za watu wengine. Kwa hiyo hata Yesu Kristo alibeba hatima za maisha yetu, alibeba hatima za sisi wanadamu. Kwa hiyo shetani alipomwambia kwamba anguka kunisujudia, nitakupa hivi vyote unavyoviona, Yesu akakataa, akasema imeandikwa, umsujudie na kumwabudu Mungu peke yake. Maana yake alitaka kupewa vitu vyote ili asikifanye kile kitu kikubwa. Esta aliambiwa hata nusu ya ufalme nitakupa. Esta akakataa.
Kwa sababu alijua ana haja ndani ya moyo wake, kuna ajenda ambayo anayo. So tunapoishi siku zote tusipoteze lengo ambalo tunalo, lengo ambalo ni target kwenye maisha yetu, kama ambavyo alifanya Esther. Esther hakupoteza lengo, licha ya kwamba aliambiwa ombe hata nusu ya ufalme, hakulipoteza hilo lengo. Shalom.